Sa mnachokitaka nini? Hali yangu majinuni tu.
Mwenyekiti, nini hiki kimemkuta Mama Simba jamani? Eh? Ina maana imefikia hatua tunatoana roho namna hii jamani?
I say, hii ni mbaya sana katibu. Mbaya, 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 mbaya. Hata kama kuna kutokuelewana, ila kufikia mpaka hatua hii ya kutoana uhai sio jambo zuri. Mungu mwenyewe hapendi.
Mwenyekiti, ina maana huoni haya mauaji yanazidi kuongezeka hapa kijijini? Haya, hebu niambie, huyu ni mtu wangapi anauawa ndani ya mwaka mmoja?
Unamaanisha nini katibu? Kama kamanda ndio yule pale anafanya uchunguzi wa kifo, unataka ni mimi nifanye nini tena cha ziada?
Yaani unamzungumzia kamanda, kamanda mwenyewe ndio yule J Scott. Tukio kubwa kama hili kweli kabisa alichunguza J Scott, mtu ambaye tukio la maji tu kutiwa dawa ameshindwa kulifuatilia, tukio la wezi kuiba mali za wanakijiji ameshindwa kulifuatilia, halafu leo hii unampa tukio kubwa la kifo cha mtu kama Mama Simba alifuatilia. Are you serious? Mwenyekiti, nakuuliza uko serious? Tambua kuwa hizi ni roho za watu zinapotea. Huu ni uhai wa mtu umeondoka. Mimi ninachokuomba utoe taarifa ngazi ya wilaya, polisi waje kufuatilia hili tukio. Mwenyekiti, Mama Simba ni mtu mkubwa sana hapa kijijini, na usipopaza sauti wewe hakuna atakayepaza.
Sawa katibu, nimekuelewa, ila uvumilivu unahitajika sana wakati huu. Najua Mama Simba alikuwa ni nguzo muhimu sana hapa kijijini, ila hatuna la kufanya kwa wakati huu. Basi acha niendelee na ratiba nyingine, alafu tutazungumza vizuri baadaye.
Wenyewe.
Kuna nini jamani? Mbona hivyo?
Wewe ndo Baruti ya maji moto moto?
Ndio, ndo mimi. Kuna nini?
Unaulizaje kuna nini wakati unaona ndugu upande wa kikeni tumeshaingia uwanjani? Wewe si ndio hodari wa kusababisha? Wewe si ndio unajifanya unajua kurutubisha sehemu ukatupa mbegu zako na zikaja kuota? Kwa nini unakimbia majukumu wakati wewe ndo mpandaji? Na kuuliza, ulijiona wewe mjanja kusababisha mimba kwenye familia yangu mimi na kujificha, si ndivyo? Ulijiona wewe kilima kwamba mimi na wewe hatutakuja kujuana na isiri itaendelea kuwasili hivyo hivyo, si ndivyo? Wewe una akili timamu? Wewe nilikupa onyo mara ngapi kuhusu familia yangu? Nilikuambia mara ngapi kaa mbali na familia yangu? Ujasiri wa kwenda kuingia familia yangu mimi na kusababisha matatizo umepata wapi wewe? Nakuuliza wewe, wewe ndio hodari wa kutia watoto watu mimba, si ndio? Wewe ndio hodari wa kucheza michezo michafu, si ndivyo? Sasa nakwambiaje, katika kuchanga changa mikongo ndio safari hii Baruti imeibaranga mikongo. Siwezi kulea mimba iliyokuwa na baba mimi. Madhali wewe uko hai, mimba yako utailea.
Yaani utailea mimba yako na wewe mtia mimba. Huyu mimi nilikuwa namlea kipindi hana tumbo la mimba.
Hivi wewe mzalendo, ulijuaje kule shambani kuna maiti ya Mama Simba?
Kaka, mimi nilikuwa naenda kule kwenye mashamba wanakataza. Sasa nikasema ngoja nipite poli kwa poli nisije nikaonekana. Hafla nikaona maiti, lakini mwanzo sikujua kama ni maiti ya Mama Simba.
Hivi unajua huyu ni mtu wa tatu anakufa kwenye mwaka huu? Na huyu muuaji ni nani? Mbona kama anapita na mmoja mmoja?
Mimi sijui kiukweli, maana naona mauaji na damu kila kona.
Hivi unajua wanaokufa wengi ni wanasiasa? Na kwa kuanzia kwa mzee Mbonde inasemekana kamuua yeye. Sasa anashindaje kupita na Mama Simba?
Wewe, hizo kauli zako unazoongea usiongee mbele yangu. Mwenyekiti kama una uhakika? Una uhakika?
Shauri yako. Ndio maana mimi mwenzio siku hizi nimepunguza kielele katika ofisi ya mwenyekiti. Unaweza kuwa kijana wa chama na ukauawa. Kwanza hao wanasiasa wanapigana kwa maslahi yao binafsi. Wewe uone kipindi kile tunapandikizwa chuki kwa mwanajeshi, kumbe wanagombea mapenzi eh? Haya, tuondoke.
Sasa dada, naomba nikukabidhi vilago vyako na ubwana wako. Wewe si uliona lako ndio kuikatikia familia moto moto. Sasa Mrs. Fire karibu ndani. Upo? Kule usije ukasubiri ukanyaga ukiwa na mimba. Wewe nimekulea ukiwa huna ujauzito. Huyo alokupa ujauzito ndio nimekuleta kwake. Umesikia? Safari hii ukisikia yai yako kubeba mimba utarudi nyumbani kujifungua. Haya, mizigo ndio hiyo, bwana ndio huyo hapo, ingia ndani. Kwangu nisikuone, yani pale nyumbani usije ukanyaga labda usiwe na mimba. Na nakwambia Baruti, huyo nimekuletea. Salama yenu huyu kuna kumrudisha nyumbani. Hakikisheni hana ujauzito kama ulivyomkuta. Lakini akiona mimba huyu wa kwako, tena wa kwako peke yako. Mimi uso wangu. Miaka yote nilioingia gharama kumhudumia mtoto sio leo nifanyie hivyo. Na hili ulilolianzisha Baruti, hili ulilolianzisha aliishi hapa, ili tunaenda kukutana nao mpaka hela. Nakwambia kabisa. Yaani wewe sikuoni. Msikuone Salma. Sasa ichanganyeni. Limkuta la kumkuta huyu.
Salma, naelewa unachokipitia, ila usilie, kila kitu kitakuwa sawa. Sawa? Umeelewa? Atende naye. Naomba unisubirie hapa. Acha niweke mizigo yako chumbani, sawa?
Sawa.
Mungu wangu, hakika hiki kizazi cha Gen Z ni kizazi zero kweli. Yaani akili zero, tabia zero, mpaka aibu zero. Kwa hiyo umeona mwenye nyumba kijiko hayupo, ukaona uje uenjoy na wewe mshenzi mwenzio eh? Aise, mimi mwenzio na akili kama mchwa. Yaani niko kwenye msiba lakini akili inaniambia rudi nyumbani, kuna watu wanageuza nyumba guest.
Mjomba, mwache wa binti wa watu. Amekuja hapa na matatizo yake unajua.
Sitaki kuongea na wewe Baruti. Yaani wewe mtoto unajiona umekua. Sasa kabla sijagombana nyinyi Gen Z, Salma nakuomba utoke haraka sana humu ndani. La sivyo nitakupiga mibao. Lile la skule ni kidogo sana.
Baruti, naomba mizigo yangu niende.
He! Umekuja hadi na mizigo? Baruti namruhusu mwanamke aingie na mizigo? Baruti, we ni mzao wetu kweli? Mbona mimi kipindi cha umri wako ilikuwa chapa itembee na wala sio chapa ilale. Unajikuta nani wewe? Sherukani au?
Mjomba, huyu binti amepatwa na matatizo kwao. Na aliyemleta hapa ni kaka yake mwenyewe. Na amemleta na kila kitu chake.
Mkane, wewe unashindwa kumkana mbele ya kaka yake. Desturi ya mtoto wa kiume ni kukana hata ufumaniwe kitandani. Kwa uzuri gani aliokuwa nao huyu binti mpaka ushindwe kumkana? Sasa kama umeshindwa, mimi nitakusaidia. We binti, toka humu ndani. Toka! Msione watu wanakula vizuri mnaanza kushobokea nyumba za watu. Toka nakwambia.
Kaka Ima kwa shambani hatari. Yaani ninavyokuambia kumetokea mauaji huko, mtu mmoja kashaanguka kafa.
Na hapa nyumbani kwenu leo bado kidogo yatokee mauaji. Yaani isingekuwa kujizuia hasira zangu mimi leo, ungesikia nishamuua Salma. Yaani katika hiyo list yako ya mtu mmoja ungemuongeza na Salma ungekuwa wawili.
Umuue Salma tena? Kafanya nini?
Kumbe yule mtoto siku zote ananifanya mimi MTCD. Ajifanya hamjui baba wa mtoto wala aliyemtia mimba. Kumbe ananizunguka mimi ili kumficha Baruti.
Baruti tena?
Ndio. Na wewe si ndio ulioniambia Salma kwenye kadi kaandika jina la baba wa mtoto? Haya, nikasema nisidharau nifuatilie. Ile nachukua kadi nilisome na shangaa jina langu silioni na liona jina la Baruti moto moto. Namuuliza sasa hilo jina imekuwaje? Anaanza kudanganya tio hilo jina itakuwa amekosea kuandika hospitali. Basi Jojo, kama isingekuwa kuzuia hasira zangu, ningekuwa nishakamatwa hapa kwa kosa la kuua.
Jamani Salma, kumbe kaandika kweli jina la Baruti? Mimi sikuwa na uhakika kaka Ima. Ngoja basi nikamuone.
Ai, umo ndani unavyoona kuna Salma wala nguo zake. Wote yeye na nguo zake wapo kwa Baruti saizi. Siwezi kulea mimba ya mtu ikiwa babake yuko hai. Yaani mimba wapeane huko mimi ndio nje kulea. Haijawahi kutokea.
Kwa hiyo Salma yupo humu ndani, umempeleka kwa Baruti.
Swadakta. Yaani kwa njia zozote mtaenda kwa mabwana zenu mmoja mmoja mpaka mtaisha.
Hatari. Yaani mpaka kilichonileta nimekisahau hii nyumba.
Kwanza wewe ulijuaje kama Salma kamwandika Baruti?
Mimi hata nisiwe Mungu kaka Ima. Salma aliniambia muda tu kuhusiana na mahusiano yake na Baruti. Ila yeye mwenyewe alichodai, aliniambia kwamba mimba sio ya Baruti. Sasa ile jana alivyoleta kifurushi humu ndani, mimi nikaunganisha tu doti zangu, nikaona hichi kifurushi anunue Salma sio kweli, atakuwa tu kanunua Baruti. Na kaka Ima, umeona wapi? Yaani mtu akugaramikie alafu usilipie gharama? Mimi nikaona tu nikwambie, ukaangalia hilo kadi nani kaandikwa.
Sasa ndio aende kwa huyo Baruti wake wakalipuke vizuri. Sina muda wa kukusanya mimi mimba zisizokuwa na bismillah hapa. Hapa kila mimba itakayoingia humu ndani basi ihalalishwe. Zikija hizo za bahati mbaya za kujitafutia wenyewe hapa hazina nafasi. Kila mwenye mimba yake akailee mwenyewe. Hakuna kujitia nyota za Yesu kuzaliwa bila baba hapa.
Baruti, nipe mizigo yangu niondoke.
Mjomba, hebu nisikilize kwa makini tafadhali. Huyu binti hawezi kwenda kwao, na akienda kwao anarudishwa hapa hapa.
Kwao ni kwao tu. We binti, ondoka kwenu. Sura ngumu kama ugali uliolala.
Nimesema huyo binti hawezi kuondoka hapa kwa sababu ni mjamzito, yani ana kiumbe changu tumboni.
Mama we! Mjomba, umeshaingia kwenye majukumu, uwensa wote kwisha kabisa. Mjomba, umeshindwa kutafuta mwanamke mwenye hela mpaka unaingia mziki wa familia kinaima. Mwenyezi Mungu, mkosi gani huu katika familia yetu?
Sitaki kusikia hizo kauli zako. Yaani ni bora ukae kimya. Umenielewa?
Hivi ni nani mwingine wa kumzidi Zuberi?
Hakuna.
Nani mwingine wa kumtoa mwenyekiti madarakani?
Hakuna.
Nani ni mwenyekiti wa hiki kijiji?
Zuberi.
Nani?
Zuberi.
Sikilizeni nyinyi. Mimi ndio mwenyekiti wa hiki kijiji na hakuna mwingine. Na mtu yoyote atakayejifanya yuko juu ya mwenyekiti, lazima atakutana na kiganja cha mkono wangu. Na tukimaliza kujipongeza hapa, tunakwenda kwenye mazishi ya Mama Simba. Lazima atambue uwepo wetu tukimuaga.
Mwenyekiti, mimi nafurahi tu mambo yanavyozidi kunyooka. Yaani furaha yako ndio furaha yetu sisi babangu.
Unataka kumzuia Zuberi asimiliki dola? Hivi unajua uwekezaji unaotaka kufanywa hapa umenilipa kiasi gani? Hivi una akili kweli we Mama Simba?
Na hiyo ndo inaitwa nguvu ya pesa.
Na lazima ajue kwamba akitoka Mungu inafata pesa. Sasa acha aende huko mbinguni akutane na mzee mwenzie, mzee Mbonde.
Alafu nini hatima ya Mjuba na viongozi wengine?
Viongozi wengine hawana hata shida, ila wenye mdomo na kiherehere alikuwa ni Mama Simba na Mjuba. Na Mama Simba ndio huyo Marigea. Na Mjuba ni lazima apate salamu, na kama asipojiongeza na yeye atakuwa Marigea.
Mnachokitaka nini? Hali yangu majinuni tu, njoni mniwenzikwe chini, hicho ndo mnachotamani tu.
Marigea.
Mi mnyonge, hii vita siwezi, siwezi. Naomba, naomba unilinde, usiniache Mwenyezi. Hata kidogo nitashukuru ni cha kwangu, usinipite ukawapatia wenzangu. Usoni na furaha, moyoni ghadhabu. Baba, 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 wengine sina zaidi yako Mungu wangu, nihurumie, sijui kesho yangu. Utazame na upande wangu, nione basi. Mnachokitaka nini? Hali yangu majinuni tu, njoni mniwenzikwe chini, hicho ndo mnachotamani tu. Mi mnyonge, hii vita siwezi, siwezi. Naomba, naomba unilinde, usiniache Mwenyezi.
Habari yako?
Salama tu, sijui wewe.
I'm good. Wewe ndio Wenge?
Ndiyo, ndo mimi.
Okay. Nina mzigo wako hapa nimepewa nikuletee. I hope kama wewe ndio Wenge basi umefika salama.
Hii barua ni ya nani?
Ni yako?
Yaani namaanisha imetoka kwa nani?
Oh. Ni kwa Joseph.
Jo.
Yes.
Mnachokitaka nini? Hali yangu majinuni tu, njoni mniwenzikwe chini, hicho ndo mnachotamani tu. Wengine sina zaidi yako Mungu wangu, nihurumie, sijui kesho yangu. Utazame na upande wangu, nione basi.